Naam, ndugu zangu, niko mbele yenu hapa Maalim Abdul Karim kama kawaida. Tunawashukuru sana wale ambao wanaendelea kusubscribe channel hii, kuendelea kupata video nyingi zaidi, kupata masomo mengi zaidi ili kuweza kunufaika zaidi. Sawa? Lakini bila kuwaacha mbali zaidi, nimeweza kuwaleteni somo ambalo linahusiana na usahaulifu wa ndoto. Kuna watu yani hakuna mtu ambaye haoti, hamna mtu ambaye apati ndoto usingizini. Sawa? Na ukiona wewe upati ndoto kabisa, basi una matatizo, usisite kuweza kunitafuta nikakuelekeza namna ya kuweza kurejesha ndoto zako. Kurejesha ndoto ni muhimu kuota, kwa sababu tunapata ujumbe mwingi tukiwa tumelala nyakati za usiku. Tunapata maelekezo ya shughuli zetu tunazozifanya kila siku, tunapata faida za aina mbalimbali tunapokuwa tumelala nyakati za usiku. Sawa ndugu zangu. Sasa pale ambapo inafikia hatua kwamba mtu anakuwa na changamoto ambayo inampelekea yeye anasahau hizo ndoto ambazo anaziota, inakuwa ni changamoto. Inafika pahali mtu anakumbuka mwanzo wa ndoto lakini mwisho hakumbuki, ama anakumbuka mwisho huku mwanzo hakumbuki, ama anakumbuka katikati, hajui mwanzo ilianzaje wala mwisho iliishaje. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa hata pale unapokuwa unabidi unahitaji msaada wa namna gani kuweza kufasiriwa ndoto, kunakuwa na changamoto. Kunakuwa na changamoto. Sasa tutaweza kuweka sawa jambo hili kwa maelekezo na kuwafundisha namna gani ambavyo unaweza ukarejesha ndoto kama zilikuwa zimeweza kufungwa. Kama wewe hauna kumbukumbu ya kile ambacho unakiota, basi leo nisikilize vizuri, utaweza kupata kumbukumbu ambazo zitaweza kukusaidia. Ndoto ni ufunguo bwana. Na nielewa ndugu zangu, naeleweka vizuri. Ndoto ni ufunguo. Pale unapokuwa unapata ndoto, manake ndio unafahamu usahihi wa mambo yako, ima yanakwenda vizuri ama yanakwenda vibaya kupitia ndoto. Kama wewe ni mfanyaji wa biashara na unafanya biashara vizuri, basi utaweza kupata maono mengi sana usingizini. Kama biashara yako ina matatizo, utaweza kuona wakati umelala usingizini. Biashara yako inafanya vizuri, utaweza kuona wakati upo usingizini. Sasa ikiwa kuna mgongano, ikiwa kuna matatizo, mashaka ya kuota, yani wewe si mwenye kukumbuka kile unachokiota, wewe sio mwenye kuota kabisa, basi tayari umeshaingiwa na changamoto kubwa. Na hao wanaosababisha namna hii wanakuwa ni mashetani wa kichawi ambao wanatumiwa na wachawi kuweza kuwaziba watu wasiweze kupata ujumbe mzuri ambao Mwenyezi Mungu anawaelekeza, wakaweza kuwasaulisha kama ambavyo Nabii Yusufu aliweza kufasiri ndoto gerezani, na wale wafungwa waliowafasiria na mambo yao yakaweza kwenda vile ambavyo walikuwa wamefasiri. Lakini yule ambaye alikuwa amekwenda sasa kupata nafasi ya kutoka kwa ajili ya kwenda kumhudumia mfalme akaweza kusahau zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu alimtendea, na shetani akamsahaulisha kabisa kwamba kuna kiumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kuyafanya mambo kadha wa kadha. Hivyo shetani ana mbinu nyingi, na shetani ana sifa za ajabu ajabu mbaya ambazo zinampelekea mwanadamu kuingia katika mitindo mibaya ya maisha. Sawa? Na ndio maana unaweza kuona kwamba we mambo yako yalikuwa yakienda vizuri, mwingine akiota anapata pesa, anapata kweli. Mwingine akiota ameokota pesa, anaokota kweli. Lakini unaona ulikuwa mwanzo kipindi hicho mambo hayo yanakuendea vizuri, lakini inafika pahali sasa zile ndoto zinakuwa usipati tena. Unakuwa usipati tena, badala yake unaota vitu vingine vya ajabu ajabu. Wengine wanaota wanakimbizwa usiku. Mtu anaota anadumbukia kwenye shimo kubwa ambalo halina mwisho, matokeo yake anashtuka, hajafika mwisho wa shimo hilo. Mwingine anaota damu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo shetani anageuza tu kwa ajili ya kumtia hila mwanadamu na kumpoteza kwenye mwelekeo mzuri. Mwenyezi Mungu anatuwekea maono mazuri kwa matendo mazuri ambayo sisi tunayafanya. Hakika Mwenyezi Mungu Hapendi wala kuona kiumbe wake anapata shida. Hapendi kuona kiumbe wake anapata shida. Anapenda mwanadamu aweze kuishi vizuri, kwa kuwa mwanadamu ni khalifa na mwanadamu anaweza kuyatendea mambo yote vile atakavyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu zangu. Sasa utafanyeje ili wewe uweze kukumbuka ndoto zako? Utafanyeje wewe ili uweze kuweza kuona manufaa katika hizo ndoto ambazo wewe umekuwa ukiziota? Basi nisikilize vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wako nje ya nchi, msisite, mnaweza mkaanza na alama kujumlisha 255 615 615 33 98 65. Na wale ndugu zangu ambao wako Tanzania basi na nchi zingine wanaweza wakanipigia kwa 0615 33 98 65, ukaweza kuongea na Shehe Maalim Abdul Karim, na nikaweza kusikiliza, nikaweza kufasiri kile ambacho kinakutatiza katika usingizi wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ukaweza kupata ufumbuzi mzuri. Lakini usipate tabu. Nimekuja na njia, nimekuja na somo ambalo somo hili kama utaweza kulizingatia vizuri na ukafata vizuri yale ambayo nakuelekeza, basi utaweza kupata ufumbuzi kokote kule uliko na ukaweza kujitoa kwenye changamoto kokote kule ili uliko. Lengo la chaneli yetu ni kuelimishana, lengo la chaneli yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata maisha bora. Na tunapata maisha bora vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea viumbe wa aina nyingi. Wako majini. Mwenyezi Mungu ana jeshi lake. Ana jeshi lake ambalo ni jeshi la kuweza kusaidia katika mambo ya aina mbalimbali. Wapo majini wakubwa ambao wanaweza wakamsaidia mwanadamu kupata chochote kile ambacho anakihitajia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Hivyo vitu viko wazi kabisa, wala havina pazia, havina vificho vya aina yoyote. Ni wewe kupata usahihi wa lile jambo unalolihitajia. Sawa sawa ndugu zangu. Basi leo nawapa somo la wewe namna gani sasa unaweza ukaweza kuyaona yale ambayo unayakusudia wewe na ukapata ufumbuzi kupitia njia hii ambayo nakuelekeza. Uweze kuweza kutafuta chungu. Nafikiri wengi chungu kinafahamika. Tafuta chungu kokote kule uliko, kama unanisikia, uweze kutafuta chungu, na unapopata chungu cha namna kama hii, unatakiwa uweze kupata shanga. Wote tunazijua shanga. Kwa mfano kama unaona mimi usinga wangu huu una shanga. Usinga huu una shanga, kuna shanga nyeupe, kuna shanga nyekundu, na hapa nimekusudia shanga nyeupe na shanga nyekundu. Sawa? Alafu baada ya hapo uweze kupata, baada ya hapo upate maharage, punje mbili za maharage, upate mtama punje mbili, upate maji kidogo. Napokusudia maji, manake katika chungu hichi lazima utatanguliza maji, lakini maji uweke kidogo. Uweke size ndogo, ina maana kile kikombe cha chai angalau kiwe theluthi ya maji ndio uweke kwenye chungu. Utatafuta kitambaa cheupe, utatafuta kitambaa cheusi. Unanielewa? Ni vitambaa hivyo, unakwenda kwenye maduka yale ya kisuna, unaulizia hivyo vitambaa, kitambaa ima kitambaa cheusi ama kitambaa cheupe, basi utakuwa ni mwenye kuuziwa kwa ajili ya hii shughuli yako. Sasa baada ya kuwa umepata vitu hivyo, sasa wewe utatafuta kioo. Kwa mfano unaona mimi nina kioo changu hiki, ninacho kioo changu hiki. Sasa wewe utatafuta kioo cha duara. Sawa ndugu zangu, tafuta kioo cha duara, yani cha mviringo. Kioo cha mviringo. Sawa? Basi unatanguliza kuweka maji, unatanguliza kuweka shanga zako mbili, yani shanga nyeupe na shanga nyekundu. Baada ya hapo utaweka punje mbili za maharage, utaweka punje mbili za mtama. Baada ya hapo sasa kitambaa chako hicho utakifunga mwanzo na kitambaa cheusi, afu juu yake inatakiwa ukifunge kitambaa cheupe. Sawa? Utachukua chungu chako hicho utakwenda kuweka juu ya kioo. Unaona mfano kama hapa mimi naweka hivi. Sawa? Yaani chungu kikae namna hii. Sawa? Ukishakuwa umefanya hivyo, uweke sehemu ambayo unalala. Kwa wale wenye vitanda utaweka chini ya uvungu, tena upande unakopelekea kichwa. Kama wewe ndugu zangu Ndugu yangu, una kitanda wewe unaweka godoro lako chini, basi tafuta sehemu ambayo ni salama, lakini iwe ni upande unakoelekeza kichwa, weka chungu chako hicho. Chungu hichi kina kazi nyingi sana. Ukishatengeneza dawa kama hii, ina kazi nyingi sana. Kazi ya kwanza ni kurudisha ndoto. Kuna watu ambao wamekuwa hawaoti kabisa. Sasa kama wewe umekuwa uoti, basi ukifanya dawa hii utaweza kupata ndoto. Na sio kuzipata tu ndoto, kupata na maana yake ndoto hizo. Sawa? Lakini jambo lingine ni kwa wale ambao wanapata ndoto nzuri lakini wanakosa mashiko. Basi ukitengeneza hivi utapata mashiko ya ndoto zako. Sawa? Na kuna ndugu zangu ambao wao wanahitajia kuweza kuwaona wanaowasibu, wanaowafanyia husda, wanaowafanyia choyo, wanaowafanyia uhuni wa aina mbalimbali, ima katika biashara ama maeneo ya kazi ambayo wao wanafanyia shughuli zao. Sawa? Ikiwa wewe unahitajia kuweza kumuona mchawi, basi utafungua vitambaa vyako hivyo, utachukua yale maji utajipaka usoni mara tatu, lakini angalizo, chungu kiwe kimeshatimiza angalau siku 7, ndio unaweza sasa kuchukua zoezi la kutaka kumuona adui yako. Kwa hiyo unachukua yale maji unajipaka mara tatu usoni, alafu unafunga vizuri chungu chako, alafu unachukua kile kioo unapata kujitizamia usoni kama vile ambavyo unajitizama wewe kwenye kioo. Ukishakuwa umevaa zako, unaangalia kama umependeza au la, unachukua kile kioo unajitizama usoni pale unapotaka kulala, alafu unachukua kile kioo unaweka chini ya chungu. Chungu kinakaa juu ya kioo. Basi umakini unahitajika. Watakuja adui zako, utaweza kuwaona adui zako ambao wanakusibu, ambao wao wanaharibu nyota yako, ambao wao wanafunga biashara zako, ambao wanakufanyia uchawi wa kukuletea maradhi katika mwili wako.
Inatakiwa nyuma huku
Wanakuletea uchawi wa kukuharibu wewe, wa kuharibu uzazi.
biashara tena mwenyewe.
Kuna uchawi wa kufunga kizazi. Kuna uchawi wa kuharibisha mipango. Kuna watu wana mipango ya kusafiri kwenda nchi za mbali, lakini zile safari zinafungika kwa sababu ya uchawi. Sasa ukitumia njia hii utaweza kumuona ni nani ambaye anafunga safari zako, ni nani ambaye anafunga kizazi chako, ni nani ambaye anafunga biashara zako, ni nani anaifunga nyota yako, ni nani anapiga nyota yako, ni nani anaharibu nyota yako. Utaweza kumjua. Jukumu ni lako sasa. Kwa maamuzi ya nini ufanye, sasa utaamua wewe sasa kuweza kuniona mimi niweze kupa ushauri ni kitu gani cha kufanya baada ya kuwa wewe umemuona hasimu wako ambaye anakufanyia mambo ya ajabu ajabu. Watu wengine hawapendi mafanikio ya wengine bila sababu yoyote ile. Yaani mtu hapendi tu wewe ufike sehemu fulani bila sababu zozote za msingi. Yaani yeye furaha yake ni kukuona umekaa kitako. Furaha yake ni kukuona wewe upo eneo lile lile, usisogee mbele. Yaani ukipiga hatua kwake ni adhabu. Ukipiga hatua wewe unampa adhabu. Kwa hiyo sasa ili yeye akuadhibu wewe ni lazima ubaki sehemu ambayo upo. Ndio maana kuna watu wanafanya biashara lakini hawasongi mbele kimaisha, na kuna watu majirani zao wanafanya biashara wanafanikiwa. Alafu ni biashara ile ile. Mtu ana duka la mchele na wewe una duka la mchele, wewe yule anauza na wewe unauza, lakini wewe hamna chochote unachokifanya. Umakini unahitajika sana. Sawa, tupo na watu tunaowapenda, lakini kwa hakika hao hao tunaowapenda kuna wakati mwingine wanageuka kuwa maadui zetu. Tunaowajali sisi na kuwapatia misaada, wakati mwingine wanakuwa bakora kwetu. Sasa nimekupeni njia nzuri ya kuweza kuona namna gani unaweza ukamkabili adui yako, ukajua namna gani ya kuweza kujinasibu au namna gani ya kuweza kujinasua kwa adui ambaye anakukabili katika maisha yako. Unaweza kuwa unacheka na mtu, unafurahi na mtu, unampa mipango yako mingi, kumbe yeye ile mipango anaipeleka sehemu ambako inabomolewa mipango hiyo. Sawa ndugu zangu, umakini unahitajika. Mimi ni wenu dokta wenu Maalim Abdul Karim. Nipo hapa na msichoke kuendelea kusubscribe channel yangu hii ili kuweza kuendelea kuwapa masomo mengi zaidi, kuweza kupata faida kubwa zaidi, ili mradi kwamba haya maisha Tunaoenda nayo, tufike sehemu fulani ambayo ni sehemu nzuri yenye kuweza kutupatia matumaini. Tunasema kwamba kila jambo ambalo unalifanya maana yake ni lazima liwe na malengo. Kulifanya jambo fulani kwa muda ni lazima likupe uzoefu jambo hilo, na katika uzoefu kuna mafanikio. Kwa hiyo msikate tamaa. Wewe kama unafanya biashara kokote kule unanisikia, usikate tamaa. Kikubwa ni kujua unayepambana naye. Utakapomjua unayepambana naye, basi tafuta mbinu, kwa sababu siku zote vita ni mbinu. Vita ni mbinu, na siku zote mchawi analoga chini, hawezi kuloga juu, sawa? Mchawi analoga chini, hawezi kuloga juu. Kwa hiyo vita ni mbinu. Hakikisha unaipambana naye na ujue mbinu anayotumia, utafute mbinu ya kumzidi. Utafute mbinu ya kumzidi. Na kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Msikate tamaa. Wewe unafanya biashara usikate tamaa, ni mkulima usikate tamaa, siji ni mwimbaji usikate tamaa, ni unashiriki kwenye michezo ya aina mbalimbali usikate tamaa, ni mvuvi usikate tamaa. Kila kitu kinawezekana. Kila kitu katika maisha kinawezekana. Kikubwa ni jitihada kukipambania na kuweza kukijenga zaidi. Basi tuweze kuwa pamoja, tuweze kushirikiana zaidi na zaidi. Unaweza ukanipata kwa namba za simu ambazo ni 0615 33 94 35, nikaweza kukupa ushauri kwa jambo lolote lile ambalo linakukabili. Ndugu zangu wa nje ya nchi, msipate tabu. Unaanza na alama kujumlisha 255 615 33 94 35. Unaweza ukanipata na nikakupa ushauri na kukusaidia kokote kule uliko bila mashaka ya aina yoyote. Basi Mwenyezi Mungu azidi kutujalia utulivu na subra, basi kila kitu kinawezekana kwake.